Kamwe amezungumza kwa maana wale wachezaji ambao mnaona ni sura ngeni ni vijana kutoka mavyuoni, wameweza kuwajumuisha katika kikosi hiko kutokana na talents ambazo wanazo na wanaamini wataweza kuisaidia timu. Lakini katika hatua nyingine, kahitaji kufahamu mechi zilizosalia ni mechi za namna gani kiushindani kwa upande wao wananchi. Kumbuka ni mabingwa watetezi, kwa mechi hizo zilizosalia wataweza kutetea mataji yao, na majibu yalikuwa ni kama ifuatavyo.
Mbeya kwa kifupi kabisa, Mbeya hawana baya kwenye hii misimu mitatu ambayo imemalizika hapa nyuma na tumechukua ubingwa mara zote. Mbeya tumetoka pale kwao mara mbili tukiwa na taji. Kama unakumbuka, ubingwa wa kwanza, wa pili tulikuwa tunatokea Mbeya, shuka airport, napigwa paredi mpaka Jangwani. Lakini kwa msimu huu kutokana na ratiba, mechi yetu ya ubingwa sasa haitakuwa Mbeya. Kwa hiyo tuwaombe sana wakazi wa Mbeya wajitokeze kwa wingi kwenye mchezo siku ya tarehe 18. Tuje tuisupport timu yetu. Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu bado Prison unajua hajajua hatima yake kwenye ligi, kama anakwenda kwenye playoff au vipi. Kwa hiyo lazima tuweke jitihada tupate matokeo mazuri. Na Prison ukiangalia mechi ya mwisho anamaliza away dhidi ya Singida Black Stars. Kwa mechi yake ya mwisho ya nyumbani ni dhidi ya Yanga. Akipata tu sare tayari yeye mambo yake ni mazuri kubakia ligi kuu na asicheze playoff. Kwa hiyo lazima tuende kwa, unajua tuna hizi mechi mbili, alafu tuna finali. Finali dhidi ya Singida Black Stars. Hiyo mechi ina msisimko wake, ina ubora wake, ina uzuri wake. Zimekutana timu mbili zilizocheza mpira mzuri. Msimu huu ukiangalia matokeo kwenye ligi tumeshinda mechi zote mbili, lakini sio kirahisi. Tuwafunga 1-0 mechi ya kwanza kipigwa Zanzibar, 2-1 hapa KMC Complex. Lakini uzuri zaidi ni kwamba mechi ikiisha, Singida huwa wanatupongeza kwa mechi nzuri na matokeo mazuri. Sisi hatufanyi dhuluma. Hatujawahi kuchukua pointi kwa Singida kwa dhuluma. Na sio tu Singida, timu yoyote hatujawahi kuidhulumu haki yake. Kwa hiyo tunaamini mchezo huu una uzuri wake kwa sababu haki itakuwa imetawala. Timu hii Singida itafanya haki, Yanga itafanya haki na fainali itakuwa bora. Zingefuzu timu nyingine kuja fainali, pengine angejirudia mambo ya PSG hapa na Inter Milan. Mtu akachukua chuma 5 kwenye fainali, tukaharibu msisimko wa kombe bora kabisa la CRDB Federation Cup. Kwa hiyo tuwaambie wana Yanga na wa Tanzania wanaofuatilia kombe la shirikisho la CRDB, fainali yenye hadhi imepatikana.
Huyo ni Ali Shabani Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano kikosi cha wananchi Young Africans, akiweza kuelezea kwa kile ambacho Yanga wanajiandaa nacho kuelekea katika mechi zilizosalia za kutamatisha msimu mwaka 2024 2025. Nsajigwa, tumeona kwanza jana usiku, lakini pia mpaka hii leo Yanga wanaendelea kuzungumza kuhusiana na mechi tatu ambazo zimesalia kwa upande wao na si nne kama ambavyo ratiba ya bodi ya ligi TPLB inaelekeza. Hii inaleta taswira gani?
Cha kwanza maana yake ni msimamo ambao wapo nao kwamba wanaendelea kusimamia pale pale ambapo walisema kwamba hawautambui mchezo namba 184. Hilo ni la kwanza. Na ndio maana kwenye ratiba yao ambao wameipost wameweka michezo mitatu tu. Miwili ya ligi, wa Prison ambao wamezungumzia Ali Kamwe, lakini pia wana mechi na Dodoma Jiji.
Ndio.
Yes, baada ya hapo ni finali ya FA dhidi ya Singida Black Stars, of course.
Black Stars.
Kwa hiyo ni kuonesha msimamo, lakini leo ni tarehe 3 ya mwezi Juni hadi tarehe 15 ni siku 12 zijazo. Ni wiki mbili hizo, ni muda mrefu sana. Kwa hiyo inawezekana mambo yakabadilika au inawezekana hali ikabaki hivi hivi. Lakini binafsi mimi ambacho nakitambua ni kile ambacho bodi ya ligi wamekiweka kwamba ratiba ipo imepangwa na mechi itakuwa ni hivi hivi. Ni kama ambavyo baada ya zile vurugu za tarehe 8 pale saa 12 jioni sio mpaka saa 2 usiku za Simba na Simba Bounce na vitu vingine kama hivyo. Baadaye Simba alipokuja na barua kwamba sio atakuja uwanjani na nini. Ile barua mimi nilisoma nikaipuuzia kwa sababu wenye mamlaka, wenye ligi walikuwa bado hawajaahirisha mchezo. Kwa mpaka pale la barua ya bodi ya kuahirisha mchezo ilipokuja kutoka, ndipo nikajua mchezo haupo. Kwa hata saizi Yanga andike jezi, andike ratiba, aprint kwenye magari, afanye vyovyote vile. Mimi ninachokiangalia ni ratiba ambayo imepangwa na wenye ligi ambayo ni bodi ya ligi. Ratiba ambayo inaonyesha kwamba mechi ipo na wameendelea kufanya msisitizo. Kwa hiyo mimi naamini mpaka muda huu mchezo upo. Yanga atakuja, hawatakuja, hilo mimi siwezi kulijua kwa sababu ni ndani yao.
Wao ndio wanajua zaidi ni kitu gani ambacho watakifanya, lakini ratiba iko pale pale kabisa. Kitu pekee ambacho nakiona kinaweza kikaleta matokeo yake sio mazuri kwa hili jambo linaendelea hivi sasa, inawezekana hiyo mechi hata ikichezwa kidogo kukawa na mwamko mdogo, kwa sababu mara nyingi hizi dabi kipindi ambacho hizi timu zote ziko vizuri huwa tunashuhudia watu wanaenda, lakini huko kwenda uwanjani kuna kuwa na factor ya ziada ya watu kuhamasishana.
Okay.
Na hivi karibuni pia ukiacha zile mechi za ngao ya jamii ambazo TFF ndio wanaziandaa, tunakuja wenyewe uwanjani, lakini hizi za ligi huwa wanagawana. Kama Simba ni mwenyeji na kutena wanafanya promotion, kama Yanga ni mwenyeji na kutena wanafanya promotion. Lakini hii hapa mpaka muda huu ambaye yuko busy na promotion ni mtu wake za matangazo na bodi ya ligi. Kwa maana hii kuna uwezekano mkubwa mashabiki wa Yanga wawe katikati, yani tuende uwanjani au tusiende, kwa sababu hii kauli hatuchezi sio kwamba mashabiki wote wa Yanga wana support. Ndio ipo hivyo. Hakuna kitu chochote ambacho unaweza kuweka mezani afu binadamu wote tukakubaliana, haiwezekani, kwa sababu kila mtu ana mawazo yake, kila mtu ana namna yake kujaji vitu. Kwa hiyo wapo katikati, tuende au tusiende. Kwa hiyo hata ikitokea hii mechi ya dakika za jioni inachezwa, ni mechi ambayo inawezekana ikiwa na watu wachache kuwahi kutokea, kwa sababu mpaka muda huu mashabiki walio wengi hawaelewi kama Yanga atakuja uwanjani au tutaenda uwanjani tutapoteza gharama zetu kama ambavyo ilikuwa mechi ya kwanza, kwa sababu mechi ya kwanza watu walisafiri kutoka nje ya taifa, wengine mikoa mbalimbali ya Tanzania. Sio mashabiki wote wa soka wanaishi Dar es Salaam, wengine wanaishi mikoa mingine tofauti na Dar es Salaam. Kwa watu walisafiri, gharama zao zikapotea. Kwa hiyo ile wasaizi ni kama wana hofu na zile gharama ambazo walitumia mara ya kwanza wakaweza kuzipoteza. Kwa hiyo hichi ambacho kinaendelea, nadhani matokeo yake makubwa, hata ikitokea kwa mechi inakuwepo, ni kupata watu wachache sana kiwanjani.
Sawa, ni maoni hayo ya Nsajigwa Senior kuelekea katika Kariakoo Derby tarehe 15 na msimamo wa Young Africans kuhusiana na mchezo huo ambavyo wanaendelea kuzungumza. Jana tuliona katika page zao za mitandao ya kijamii, kadhalika leo wamezungumza akiwa mazoezini pale KMC Complex kuhusiana na wao kufahamu mechi tatu tu ambazo zimesalia, mbili za ligi na moja ya fainali ya CRDB Federation Cup, huku akiwa hawajautaja mchezo wa Simba dhidi ya Simba Sports Club ambao utachezwa Juni 15. Lakini leo Karim Boimanda, ofisa habari wa bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB, akizungumza na Ayoma TV ameweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho watu wanajiuliza, maandalizi yanaendelea, itakuwaje tarehe 15? Maswali mengi pia jana hapa Wakanda lihoji bodi ya ligi walisema watafanya uchunguzi, majibu mbona hayajatoka, wamepanga tarehe. Majibu yote hayo amezungumza Karim Boimanda, huyu hapa. Tuende tukamsikie kwa kile ambacho kipo kuelekea Kariakoo Derby.
Maandalizi of course yanahusisha pande zote hizo tulizozitaja, lakini mimi labda nitazungumzia upande wetu sisi kama bodi. Sisi tunaendelea vizuri, tunaendelea vizuri sana. Kumekuwa na vikao vinaendelea, tunajipanga kuhakikisha tunakuwa na mchezo bora, kwa sababu unajua dabi ni mchezo mkubwa, mchezo ambao ni alama ya ligi yetu, mchezo ambao unabeba hisia za watu wengi. Kwa hiyo maandalizi yake ni lazima yawe makubwa, yawe mazuri zaidi, yawe bora, yawe yenye kuangalia pia vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo tunaendelea vizuri, tumeanza mapema na tunaendelea vizuri tukiamini itakapofika hiyo Juni 15 kila kitu kitakuwa kimekaa sawa. Kwa mujibu wa kanuni, timu mwenyeji amepewa jukumu la kuandaa mchezo. Bodi ya ligi haisubiri uthibitisho. Yaani kitendo tu cha klabu kukubali kushiriki ligi. Ukikubali kushiriki ligi ndio unapewa leseni. Ukishakubali kushiriki ligi maana yake umekubali kuandaa michezo yako yote ya nyumbani. Kwa hiyo hakuna muda wa kwamba bodi inasubiri uthibitisho kwamba klabu iseme sawa tumekubali kuandaa. Kitendo cha kukubali kushiriki ligi maana yake umekubali kuandaa michezo yako yote ya nyumbani. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo kwamba timu mwenyeji anawajibika kikanuni kuandaa mchezo. Kuna kitu kinaitwa uchunguzi. Katika vitu ambavyo vilitajwa pale ambavyo vinafanyiwa uchunguzi kwenye ile taarifa ya Machi 8, lilikuwepo swala la kiusalama, lilikuwepo na swala lililotajwa kwamba ni viashiria vya rushwa. Si unajua kuna taasisi inayoshughulika na mambo ya rushwa, si ndio? Si unajua kuna taasisi inayohusika na mambo ya usalama. Kwa hiyo ukisikia uchunguzi huo, uchunguzi haufanywi na bodi ya ligi kuu Tanzania. Kwa hiyo jambo linalohusika na masuala ya usalama lipo kwenye taasisi inayohusika na usalama. Jambo linalohusika na mambo ya rushwa liko kwenye taasisi inayohusika na mambo ya rushwa. Kwa hiyo kuna watu nawasikia wanasema kwa nini tarehe imepangwa wakati uchunguzi haujakamilika, hamjatupa majibu.
Bodi sio chombo cha uchunguzi. Kuna mambo yake ambayo yako ndani ya uwezo wake inayafanya, lakini yale ambayo hayako ndani ya uwezo wake ambayo yanahitaji utaalamu, yenyewe bodi ina nafasi ya kuyapeleka kwa wataalamu na ikaacha yaendelee, lakini haimaanishi kwamba bodi isitishe mambo yake yote kwa sababu ya hayo mambo ambayo hayajakamilika, si ndio? Inachoweza kufanya yenyewe ni kuendelea maandalizi, ikichukua tahadhari ya kila kitu, ikihitaji uhakika zaidi kwenye kila kitu, si ndio? Na kadhalika. Kwa hiyo mwisho wa siku tuseme kwamba bodi kuendelea na maandalizi haifanyi kosa lolote, kupanga tarehe ya mchezo wala si hakuna kosa lolote. Na hayo maswali ambayo sisi tulijiuliza tukakosa majibu, tukaona umuhimu wa kutafuta majibu sehemu zingine, yatakapopatikana majibu yake yatatolewa. Bila shaka, bila shaka yote. Bila shaka yote, ukikwamishwa na chochote ni lazima hicho kitu kichukulie kwa uzito, kwa maana ya tunapoelekea mchezo huu ni lazima tutakuwa na uangalizi wa kipekee zaidi kwenye masuala yote na pale ambapo inawezekana labda kuna nguvu iliwekwa ndogo kulinganisha na ukubwa wa tukio lenyewe, itaongezwa maradufu ili kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa.
Haya ni Karim Boimanda, huyo afisa habari wa bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB, akiweza kuzungumza hii leo na wenzetu pale wa Ayoma TV kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa kuelekea katika Kariakoo Derby, ambapo bodi ya ligi imeupanga mchezo huo kuchezwa siku ya Juni 15, 2025. Miongoni mwa maswali na hofu za mashabiki na wadau wa soka ni kuhusiana na uchunguzi, na Karimu amesema hawawezi wakastopisha shughuli za bodi ya ligi kusubiri uchunguzi kwa sababu haifahamiki utakamilika lini. Lakini pia na watu walikuwa wanahoji nani ataandaa mchezo ikiwa mwenyeji wa mchezo huu Young Africans yuko kimya na hajasema chochote mpaka hivi sasa. Lakini Karim pia amezungumza akisema kwa maana kuandaa mchezo ikiwa tu umeshiriki ama umethibitisha umechukua club license ya kushiriki ligi msimu husika, basi it means kwa maana wewe unaandaa mechi zako za nyumbani zote. Ameeleweka Karim?
Yeah, ameeleweka. Alichokiongea ndio utaratibu. Yaani alichokiongea Karim ndicho kitu ambacho huwa kinatakiwa kufanyika pale mwanzoni kabisa mwa msimu, watu ambapo wanakaa na kukubaliana kwamba sisi hii ligi tutacheza. Lakini sasa situation tulionayo sasa hivi ni situation ambayo iko nje ya utaratibu. Yaani huyu Yanga yeye anaishi nje ya ule utaratibu wa kawaida, ama anaishi nje ya ule kawaida ambao tumeuzoea kwamba mgeni ndiye anayetakiwa kuandaa mchezo. Sababu yeye so far ameshindwa ku acknowledge kama ana mchezo wa kuuandaa. Yaani Yanga anaamini kwamba tarehe 15 hana mchezo ambao atatakiwa kuuandaa. Na ndio maana hata ukiwasikiliza Yanga hivi sasa, wao maandalizi ambao watayafanya kwa mchezo wa nyumbani ni maandalizi dhidi ya mchezo wa Dodoma Jiji ambao sofa wanauandalia logistic uende ukafanyike visiwani Zanzibar, kwa sababu ni mchezo wa mwisho wa ligi na uwanja wao wa nyumbani, Simba Sports Club atacheza kwenye dimba hilo. Kwa hiyo wao wanajaribu kuangalia namna gani ambavyo huo mchezo wa mwisho wao wakaucheze visiwani Zanzibar. Kwa hiyo kuja kuona kwamba mpaka dakika hii kila alichokiongea Karim yuko sahihi, lakini tunakuja kujua sasa, tunakuja kuona kwamba sasa kwenye huo utaratibu kuna mtu ambaye alipaswa kuuandaa mchezo halafu amesema hautambui, meaning huo mchezo utakosa maandalizi. Kwa hiyo the question ambayo ilitakiwa kutujibu sasa hivi hapa ni what if mtu ambaye alipaswa kuuandaa mchezo hata uandaa huu mchezo? Yaani nafasi ya bodi ya ligi ku step up au nafasi ya bodi ya ligi kuintervene pale ambapo kuna mtu amegoma kuuandaa ule mchezo, kwa sababu ingekuwa ni at any given day tunge expect Yanga ataandaa mazingira ya ticket, Yanga atafacilitate logistics zote za watu kufika uwanjani, ikiwemo pia kutoa kupata taarifa za mtu anayetakiwa kutrain siku moja kabla ya mechi ili wao waweze kuziadjust ratiba zao za kwenda kutrain kwenye huo uwanja. Pia malipo obviously, kwa sababu mara mwisho tulishuhudia kwamba Simba alitamani kutrain, tuna expect na sasa hivi Simba ataenda kutrain siku moja kabla ya mchezo.
Safari hii wataenda kutrain. Ndio.
By the way, ni timu zote ambazo yes, Juni 14 tuta expect kumuona Simba anaenda pale, na kwa mujibu wa miongozo ya kanuni zetu inamtaka mtu anaenda kutrain ampe taarifa yule mwenyeji wa mchezo kumwambia bwana, mimi nitakuja leo kutrain kwenye huu uwanja wetu.
Okay. Juni 14 hiyo.
Kwa hiyo nakuja kujikuta kwamba hizo taratibu zote za kiukawaida hazitofanyika.
Kwa sababu huyu ambaye anapaswa kupewa taarifa, huyu ambaye anapaswa kuandaa huo uwanja, huyu ambaye anapaswa kuandaa mazingira ticket, hatofanya hizo kazi. Kwa hiyo hapa sasa bodi ya ligi wao inabidi waje na solution kwamba jamani, ikitokea huyu anayetakiwa kuandaa uwanja hatauandaa, mazingira au maandalizi ya huu mchezo yatafanywa na wao kwa niaba ya hawa watu ambao wamegoma kuandaa mchezo, kwa sababu mwisho wa siku tusiwanyime haki watu ambao wanataka kuja uwanjani, tusiwanyime haki watu ambao watataka kuucheza huu mchezo. Kwa hiyo hawa wanaotaka kuucheza huu mchezo watatakiwa kukutana na mazingira ambayo yameisha rahisishwa, mazingira ambayo yapo kwenye ukawaida ule ule. Sasa huo ukawaida anautengeneza nani? Huo ukawaida sasa, kwa sababu mtu amegoma kucheza, bodi ya ligi ni lazima watafute solution. Wao waulipie uwanja, wao wahakikishe kwamba kila kitu kinakuwa sawa, wao wahakikishe kwamba tickets zinapatikana, kwa sababu we never know. Kuna mashabiki wa Simba wanaweza kawa wanatamani kuja kulishuhudia tu hilo tukio la namna gani Yanga hafiki uwanjani. Tukumbuke kuna watu wa Stara tarehe 8 walinunua tiketi, ikiwemo mimi.
Ndio.
Mimi binafsi nakiri, mimi nilinunua tiketi tatu. Nilinunua tiketi kwa ajili ya mama yangu, baba yangu na mimi mwenyewe kwenda kuutazama ule mchezo. Lakini mwisho wa siku hamna timu iliyofika uwanjani. Kwa hiyo zile gharama zetu
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Zile tiketi zako ulizonunua unazo?
Mimi mpaka sasa hivi ipo kwenye kadi yangu.
Kama ipo basi Karimu amesema kwa maana unaweza kwenda kuingilia katika siku ya tarehe 15.
Yes. Sasa sasa utamu unakuja wapi? Kwamba kuna watu wengine nao pia wanatamani kuja kuushuhudia huo mchezo. Wale watu ambao wanatakiwa sasa kuanza kuuza hizo ticket, watauza hizo ticket kwenye kiwango kipi? Kwa sababu mwisho wa siku Yanga ndio na mandate ya kusema kwamba mimi ticket zangu kwenye huu mchezo nataka ziwe 100,000. Mimi ticket zangu kwenye huu mchezo nataka ziwe 1,000,000, because ni mchezo wao na wao ndio wana power ya kufanya maamuzi juu ya viingilio ambavyo wao wanaona ni vizuri ama ni viingilio ambavyo wao wanaona vinafaa. Kwa sababu bodi ya ligi kuna hii room ambayo wanawanyima wadau. Unajua hili ni tukio ambalo si la kawaida. Yaani ni tukio ambalo linatakiwa labda tunaweza tukasema linaweza likaenda down the history kwamba mwaka fulani, mwaka 2025 kuna mtu akuja uwanjani na mwaka 2025 kuna mtu alikatwa hizo alama 15. Kwa hiyo it's an event ambayo kuna mtu nia yake, kuna mtu dhamira yake ni kwenda kushuhudia kama kweli hilo tukio litafanyika. Hasa huyu mtu anayetaka kuja kuangalia mchezo, by the way tunaweza tukaweka tu kwenye notion ya kawaida. Huyu shabiki anayetaka kuja kuiangalia Simba yake, huyu shabiki anayetaka kuja kuifeel your experience ya kuwepo Benjamin Mkapa siku ya Kariakoo Derby, huyu mtu anakujaje? Huyu mtu anaingiaje uwanjani? Huyu mtu atamlipa nani hiyo pesa ile ingie uwanjani? Hivyo viingilio ambavyo vitakuwa vimewekwa hapo, ni nani ambaye atakuwa amevisuggest? Kama ni bodi ya ligi watarudi sasa kwenye kutuambia wamefanya hivyo wakiwa na mandate ipi. Je, kuna kanuni inahusu, kama zipo zinazowaruhusu wao kuintervene huu mchezo na kufacilitate kufanyika bila kuwepo kwa timu mwenyeji, tutajua. Kama haupo, itabidi sasa waangalie ni namna gani watawa convince hawa watu ambao wamesema hawachezi wa uandae mchezo, kwa sababu bila hivyo it means tunaweza tukafika uwanjani tukashuhudia uwanja ambao una watu pande mbili tu, una benchi la ufundi la Simba na viongozi wao na upande wa viongozi wa TFF pamoja na maafisa wote wa mchezo ikiwemo marefari, bila uwanja kuwa na mashabiki, kwa sababu hata logistics za kuingia uwanjani hazitokuwa zimetengenezwa. Hata watu ambao wanapaswa kusimama kwa ajili ya kuruhusu watu kuingia uwanjani hawatakuwepo, kwa sababu mwisho wa siku mtu ambaye ndio mwenyeji wa mchezo amegoma kuandaa huo mchezo kwenye hizo engo zote ambazo tumezitaja hapa hapo awali. Kwa hiyo kwangu mimi I think ni muda sasa sahihi wa bodi ya ligi kusimama na kutupa outcome ama kutupa solution. Yani sasa hivi sio tena kawaida. Hili tukio ukikaa ukiwasikiliza bodi ya ligi wanalizungumza as if ni tukio fulani ambalo litakuja na kuenda. Hili sio tukio ambalo litakuja na kwenda. Ukimsikiliza mzee wetu Mguto anavyolizungumza hili swala, tushapanga ratiba, atayekuja aje, asiyekuja asije. Ukimsikiliza Karim Boimande it's the same. Yani wanalizungumza kama ni tukio ambalo ni la kawaida. By the way, nasema tena hili sio tukio la kawaida na ni tukio ambalo linaweza likaenda down the history kwa miaka na miaka kwa namna ambavyo litakuwa handled. Kwa sababu sio tukio la kawaida, watupe uhalisia. Yani unapokuja kuongea na Watanzania waambie uhalisia kwamba jamani, hey, ikitokea Wastara Heri Msese amegoma kuuandaa huu mchezo, basi Ni Iman Joakim ama ni Nsajigwa Senior, mtatakiwa kufanya moja mbili tatu ili huu mchezo nyie kwenye ule engo yenu ya utaratibu ule wa kawaida ufanyike. Aidha ni wao ambao wataingilia kati. Kwa hiyo kwangu mimi kama hawatokuja na hiyo solution, the only option ambayo itakuwa imebaki mezani kwao ni kumsaidia ama ni kuhakikisha, sio kumsaidia, ni kuhakikisha huyu mwenyeji wa mchezo anauandaa mchezo wake. Ikitokea sasa huyu mwenyeji ameshauandaa ule mchezo na amegoma kufika, that will be another case. Lakini kama hata uandaa kabisa mchezo, tutakuwa tunaongelea vitu ambavyo kwangu mimi mpaka sasa hivi bado bodi ya ligi hawajatupa solution ya nini kitafanyika tarehe 15.
Sawa na.